Lisa it's a true story, na sio nyimbo ambayo ina utunzi mkubwa, lakini ni nyimbo ambayo ina ukweli mtupu ndani yake, na ndio maana imeweza kucatch watu wengi. So mimi kwa kweli I'm excited, nashukuru Mungu kwa kweli. Sasa hivi kila mtu akisikia Mona Lisa, yani mtu ambaye hajai kuisikia ana feel kama ni nyimbo mpya. So that's very nice for me.
Clyde.
Katika kupiga story na washikaji zangu mtaani huko pia naambiwa bana, ile Mona Lisa ile ina true story ile. Yaani story ya kweli kabisa ya Shebby Madawa.
Yeah, mimi nilikwambia mwanzo, mimi na nyimbo zangu nyingi, nyimbo zangu zote huwa naimbaga story zangu mimi mwenyewe. Ndio maana hapo ndo huwa na feel mimi kwamba kweli yani na hapa ndo na feel kwamba kweli nimetumia sahihi kipaji changu kama binadamu. Unaona? So Mona Lisa it's a true story, na sio nyimbo ambayo ina utunzi mkubwa, lakini ni nyimbo ambayo ina ukweli mtupu ndani yake, na ndio maana imeweza kucatch watu wengi. So mimi kwa kweli I'm excited, nashukuru Mungu kwa kweli. Sasa hivi kila mtu akisikia Mona Lisa, yani mtu ambaye hajai kuisikia ana feel kama ni nyimbo mpya. So that's very nice for me.
Sawa, sasa ukweli wenyewe ndio kwamba mpaka jina
Ano, jina hapana. Jina niliweka ku represent msichana mzuri, kwa sababu wanasemaga Mona Lisa ni semekana ni miongoni mwa wasichana wazuri duniani ambao Da Vinci alimchora. So mimi nilitumia kama hiyo kwa sababu of course yule mwanamke siku ambayo nakutana naye, yani niliona ni mwanamke mzuri, yani unajua zile, yani kwa hiyo yeah, that's the feeling. That was the feeling bro, yani.
kuwa haitwi Mona Lisa, alikuwa anaitwa nani? Njoo hapa mzee wangu.
No. Fili, no. Fili bwana, mimi kikweli sijawahi kuexpose kwenye media yoyote. Kiukweli, umeona eh? Sawa. Kwa leo hivi mimi siwezi kuwa tayari kusema chochote.
Ila watu wanasemaga alikuwa anaitwa Mona Lisa mzee wangu.
Nashukuru Mungu, yaani kama watu wanaendelea kujua hivyo, bora ibaki hivyo hivyo. Kwa sababu haipo hivyo, mimi siwezi kumexpose sana. Yes.
Sawa.
Clyde.